Naam, mtazamaji wa Bantu TV, natumai ni mzima wa afya. Karibu sana. Jina langu ni Fatma Kidika. Nipo hapa kukuletea habari tofauti tofauti za kijamii za ndani na nje ya Tanzania. Leo ni kujuzi tu kutokana kuzuiwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwenda nchini Marekani, huku baadhi ya viongozi mbalimbali wakieleza kuwa jambo hilo limekuwa likileta taswira mbaya hasa katika kuasili masuala ya utalii nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, ameeleza kuwa Marekani kumzuia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutokwenda nchini Marekani ni jambo la kihistoria linaloleta taswira mbaya hasa katika swala zima la utalii, kwani watalii wengi wamekuwa wakitoka nchini Marekani. Hata hivyo, naibu waziri wa maliasili Constantino Kanyasu ameeleza zuio hilo ni zuio la Makonda na familia yake na wala sio zuio la serikali kumzuia Marekani kutokuja nchini Tanzania. Aidha, naibu waziri Kanyasu ametoa ushauri na kueleza kuwa kila nchi ina taratibu zake, hasa sheria na taratibu zinazotumika Marekani haziwezi kutumika nchini Tanzania. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, Fatma Kidika, Bantu TV. Lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram kama Bantu Media na Facebook Bantu TV, na bila kusahau kusubscribe channel yetu Bantu TV.